Fitness.
Wadau mbalimbali tunaendelea kukusanya michango yao. Inshallah kesho kesho kutwa ikikamilika pia tutaiwasilisha. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, ndugu yangu Jafet Kaseba au Cosmas Cheka, wasilisha kiasi ambacho chama cha mabondia wanataka kumzika ndugu yao Roja Mjeshi. Karibu.
Sisi wanaotuona hapa ni viongozi wa Chama cha Mabondia Tanzania TPBA. Niko na mwenyekiti wangu Jafet Kaseba na pia yupo makamu wake Mada Maugo, na pia tunaye katibu wetu ambaye Salumu ambaye kwa sasa yupo Ngara kikazi. Lakini pia tuna wajumbe, yuko Francis Meusho, yuko Fatuma Azidu, yuko Sarapia na pia yuko Itaba. Hao ni wajumbe wa chama cha mabondia. Roja alikuwa ni bondia. Kwanza cha kwanza Roja ni mshikaji wangu sana. Ila kwa chama cha mabondia kiongozwa na mwenyekiti wangu ambaye amenipa ruksa kuongea, kutokana na Roja alikuwa ni mwanachama wetu, tumeweza kama kawaida yetu bondia anapopata shida, tatizo, tunakuwa tunajumuika wote kwa pamoja na kufanya jambo la pamoja. Lakini kwa leo tulichokusanya cha kwetu kidogo kwa ajili ya ndugu yetu marehemu Roja, tumeamua tuje kukitoa kwa ndugu wa karibu kwa ajili ya kwa hapa na pale, kwa sababu ni msiba. Msiba sio harusi kwamba watu wanakuwa wanajiandaa. Msiba inakuwa inashtukiza, hakuna mtu anajiandaa, kwa lazima kutakuwa na madeni ya hapa na pale. Kwa sisi cha kwetu kidogo kama chama cha mabondia na mwanachama wetu Roja ambaye amefariki, tunatoa kiano chetu kidogo hiki ili iweze kujishikisha kwa siku mbili tatu za hapa na pale, huku tukiwa tunaangalia tena activity nyingine ya kuweza kusaidiana kwa hapo mbele, kwa sababu hatujaishia hapa. Sio kufariki kwa Roja basi iwe shida iwe ndio mwisho wa familia kuweza kuachana napo. Hapana, chama cha mabondia hatuko hivyo. Mtu anapata shida basi ni kwetu wote.
Shilingi ngapi hiyo? Hiyo kesi shilingi ngapi?
Hii ni kiasi cha 100,000 tumetoa kama chama cha mabondia kwa ajili ya mwanachama wetu ambaye ni marehemu Roja Mjeshi.
Asante sana. Asante sana. Mkabidhi mjomba. Mjomba, hiyo ni 100,000 ambayo chama cha mabondia wamekusanyana kwa ajili ya kuwasilisha rambirambi yao. Asanteni sana. Jafet Kaseba na Cosmas Cheka, tuwasilisheni shukrani zetu kwa mabondia wote Tanzania. Tunawashukuru sana. Lakini ndugu zangu, kabla sijamkaribisha bosi wangu kiitifaki, ndugu yangu cha Urembo Palasa, yupo mdau wa ngumi ambaye ni mbunge wetu mstaafu wa jimbo letu la Kinondoni, ndugu yangu mlezi wetu wana michezo wote wa jimbo hili, Idi Azani, naye amekuja kuhudhuria baada ya kupata taarifa tu. Alikuwa safarini, kaacha shughuli zake, amesema amekuja kumzika ndugu yake kijana wake Roja Mjeshi. Mheshimiwa Idi Azani, karibu salimia wananchi na uzungumze lolote. Karibu sana mheshimiwa mbunge. Pole sana kwa msiba.
Kwa sisi Waislamu tunapopatwa na msiba tunaambiwa tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Nichukue nafasi hii kutoa pole sana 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 kwa familia ya Roja, lakini nitoe pia pole nyingi sana kwa mabondia wenzake, Chama cha Mabondia Tanzania, Kamisheni ya Ngumi Tanzania kwa kuondokewa na kijana wetu. Tunafahamu bado ni kijana mdogo ambaye bado alikuwa na nafasi kubwa sana ya kushiriki mchezo huu wa ngumi, lakini ahadi ikifika hatuna jinsi ya kuzuia. Lakini kwa Kamisheni ya Ngumi Tanzania, misiba hii inakuwa pia ni mafunzo kwetu, kwa sababu kabla ya msiba kuna kitu kinatokea au kinaashiria. Kwa hiyo tujitahidi sana kuangalia vile viashiria, kama tunaweza kuvizuia kuokoa maisha yake, lakini kama itakuwa ni rehema ya Mwenyezi Mungu, chochote tutakachofanya Mwenyezi Mungu akiandika lazima kitakuwa. Lakini vyema kamisheni kuweka utaratibu mzuri wa kuendelea kuwaenzi na kuona jinsi gani ya kuwasaidia mabondia wetu kama ambavyo mmekuwa mkifanya siku zote. Na nilifarijika sana kuona viongozi wote wakuu wa kamisheni mpo hapa.
Inaonyesha wazi jinsi gani mnavyo wajali mabondia wetu. Ndugu zangu, mimi kama mdau wa michezo, Roger Mjeshi ni kijana wangu, na kweli nilikuwa niko safari, nimejitahidi, nimewahi angalau kumsindikiza, lakini rambirambi zangu na mimi nitatoa kwa familia, lakini bado tutaendelea kushirikiana na familia pale ambapo kunakuwa kuna jambo lolote la kusaidiana, basi msisite kunifahamisha, kwa sababu na mimi pia ni mwanafamilia mwenzenu. Baada ya maelezo hayo, nikabidhi na mimi mchango wangu shilingi 100 kama rambirambi, lakini kama nilivyosema tutaendelea kuwasiliana na kusaidia kwa mambo mbalimbali.
Mlezi mkubwa wa vijana wa ngumi. Nafikiri Mheshimiwa Idi Azzan, Mungu aendelee kukupa umri mrefu. Misiba yote ya Tandale wewe unaikimbilia. Tulikuwa na wewe Kinondoni kule kwenye msiba wa ndugu yetu Mashali, mvua inanyesha kama leo, lakini tulikuwa na wewe na misiba yote ya vijana wa Tandale na Manzese na tasnia nzima ya ngumi unaikimbilia. Kwa hiyo sisi tunakupenda sana Mheshimiwa Mbunge Idi Azzan, na tunakuombea kila laheri kwa Mwenyezi Mungu ili nyota yako izidi kung'aa katika taifa hili la Tanzania. Lakini kwa kumalizia, naomba itifaki sasa izingatiwe. Mheshimiwa Rais wa Ngumi za Kulipwa Tanzania, Cha Urembo Palasa, na wewe karibu kwa ajili ya kutoa rambirambi ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Karibu Mheshimiwa Rais.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitoe pole kwa familia ya ngumi, familia kwanza ya ngumi, pia familia ya Roger, kwa sababu hata sisi familia ya ngumi ni mmoja ya familia yake. Kwa hiyo atuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba Mwenyezi Mungu amemtoa kijana wake, basi tushukuru. Lakini kama alivyosema mheshimiwa mbunge wa zamani ambaye Idi Azzan, kwamba tuangalie sisi kama kamisheni tutaangalia kwa maana kwamba kuna maelezo kidogo ambayo yapo wakati labda ni kitu gani ambayo kilitokea. Kwa hiyo sisi tutashirikiana na chama cha mabondia ili kuweza kuweka utaratibu wa kwenye majimu kwamba nini watu wafanye, kitu gani wasifanye. Na nikisema hivyo nafikiri mmenielewa. Umeona, basi niseme tu poleni sana. Na sisi kama kamisheni ya ngumi tutakuwa pamoja na familia na watu wote ambao wanahusika, kama labda ana mtoto au nini sijajua, lakini sisi tutaendelea kuwa karibu na nyinyi kama familia na kuona kwamba nini kinaendelea, kwa sababu kuzika sio inakuwa mwisho, kuna mambo mengine. Lakini sisi leo kama kamisheni ya ngumi tutatoa tulichonacho, kwa sababu msiba wa unakuja hauna taarifa. Kwa hiyo lakini hata hivyo tutaendelea kutoa ambacho tulichonacho. Tunategemea kutoa zaidi hapo, lakini kwa leo tutatoa shilingi 200,000 ambazo na tutawakabidhi, na kwa chochote tutachukua namba kama kuna kitu itima na nini, basi mtatuambia, tutatoa hiyo fedha na mambo mengine yanaendelea. Asanteni sana.
Karibu wasilishe kiasi cha 200,000 kama kamisheni ya ngumi za kulipwa. Tunaendelea. Lakini pia nimesema kuna michango mbalimbali ya wadau wanaendelea kuirusha, maana ikikamilika tunakuja kuiwasilisha wakati wowote kwa familia, kwa sababu wapo ndugu zetu wadau wengine wako Mwanza, Dodoma. Kwa hiyo tumeweka utaratibu kama kamisheni ya kukusanya michango hiyo kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tutakapokamilisha pia tutaiwasilisha kwa ndugu zetu. Asante sana mwandishi wa habari.
Asante sana ndugu mheshimiwa, asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kunipa nafasi kuongea. Mimi naongea ni kama kocha wake Roger Mjeshi Rajabu Ibrahimu. Mimi ni bondia wangu wa muda mrefu. Roger nimemkuza katika mazingira ya boxing, mazingira ya ngumi. Nasikitika sana kwa kuwa Roger amenitoka mbele za haki, na sio Roger tu alionitoka mbele za haki, hata ndugu yetu mwenyewe kaka yetu Thomas Mashali, kiongozi wa Tandale wa boxing, naye alitutoka kama alivyotoka Roger Mjeshi, alitoka bila taarifa. Mungu alimpenda akampenda zaidi. Sina la ziada, nasikitika sana kwa kuwa nimetoka na bondia wangu Roger Mjeshi Rajabu Ibrahimu. Sina kuongea zaidi sana kwa sababu nadhani nashindwa hata tuongea nini kwa sababu nimechoka sana.
Alfaki, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alfaki Suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key. Hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.